Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Sisi kiukweli tuna furaha, hatuna cha kusema, tuna furaha, lakini pia tunatoa pole kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki pale Kariakoo, kuna ajali ya gorofa, lakini pia kuna wengine wanapambaniwa kuweza kuokolewa. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, tunawaombea. Hata ili goli mimi nalidedicate kwao. Ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani leo hii?
Ya, kwa kweli ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi.
Mashabiki walikuwa wengi.
Ya, I say washabiki hii nakumbuka 2019 ambayo tunacheza na Uganda ndo niliona washabiki kama hivi. Lakini leo hii wamejitokeza kwa wingi, tunashukuru kwa kujitokeza kwao, tunashukuru kwa sapoti yao na tunawaahidi bado tuna safari ndefu.
Ulikuwa ukikosa magoli kama matatu hivi ukaonekana kama ku give up. Tuambie ilikuwaje?
Mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa. Mimi naamini hivyo. Mchezaji yoyote anayecheza nafasi ya mbele, anapo create nafasi ndipo anapojipa confidence. Mimi sikukata tamaa na wachezaji wenzangu walikuwa wakinipa support, wakiniambia usikate tamaa utafunga. Kwa hiyo niliamini iko kitu. Niliamini iko kitu.
Tumefuzu. Mchango wako umeonekana goli 24. Unamwambiaje Mrisho Khalfan Ngassa anko kwa
Ah, anko namwambia mdogo wake, ndugu yake, naendelea kufuata nyayo zake na mimi namkubali always. Anko amekuwa role model wangu siku zote, huwa namheshimu. Ame retire lakini huwa bado namheshimu na ananipa sana support, na mechi kabla sijacheza aliniambia utafunga tena goli lingine. Kwa hiyo anko, popote ulipo, nakushukuru kwa support yako na mapambano yanaendelea.
Uliona nini wakati Mudathir anamiliki ule mpira? Kwa sababu wakati anamiliki mara ya kwanza ulikuwa kama mnapotea hivi ule mpira. Ulikiona kiasi cha kwa na hivi?
Mimi ni steka, muda wote unakuwa kama paka. Yaani steka unakuwa kama paka, mfupa ukianguka unao. Kwa hiyo mimi kiukweli niliamini hiki kitu na nilikuwa nahitaji kuisaidia timu yangu. Nilikuwa nahitaji kuisaidia nchi yangu. Angalia washabiki kama hivyo wamekuja wengi. Ningewaambia nini kama matokeo yangekuwa bila bila au tungefungwa? Yaani ilikuwa no way, leo ilikuwa lazima tushinde. Do or die, lazima tushinde. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa kweli, tunashukuru support ya washabiki. Tunamshukuru mama yetu Samia Hassan Suluhu kutuongoza wadogo zake, watoto wake. Angalia washabiki walivyokuja kwa wingi. Ni